Wakati hayo yakijiri, Rais William Ruto ametetea hatua alizochukua katika mwaka wake wa kwanza uongozini za kuliendesha taifa. Hii ni licha ya wengi wa Wakenya kulalamikia kupanda kwa gharama ya maisha na kuongezeka kwa ushuru katika kipindi ambacho serikali ya Ruto imekuwa mamlakani. Rais Ruto alizungumza kwenye kikao cha siku mbili cha maafisa wakuu wa serikali kutathmini utendakazi wao katika mwaka uliopita.
That we may prosper in all ways. So take control, dear Lord, of
Pit stop retreat. We convene today, our first year in office.
We've had to make very important decisions. Sometimes not very easy, sometimes not very pleasant, very difficult decisions to be able to take the country forward. But the underlying principle here is we must always, and I want to tell you as members of this team, we must always make the right decision.
From where I sit, I am 100% sure that you have no intention whatsoever to have your contract terminated. You intend to have it renewed, and you expect us to help you to fulfill your mandate with the people of Kenya by putting the best foot forward, performing with diligence and commitment, and always being available to serve the people of Kenya.
Ni afueni kubwa kwa maafisa wa polisi nchini baada ya Rais Ruto kutangaza hatua kubwa